Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika feedback yetu ya ujenzi wa msikiti. Naanza kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul Saf, baada ya udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, inna Allaha yuhibbu alladhina yukatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanu marsusun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu ambao wanapigania ama wanashikamana katika dini ya Allah kama jengo moja ama kama safu moja, wanashikana kwa ajili ya kusimamisha dini. Na hii ndio aya ambayo tunafikisha kwenyu na tunakumbushana Waislamu tushikamane kama jengo moja lililoshikamana barabara, tuweze kumalizia huu msikiti. Kama unavyoona msikiti wenyewe tuko nini ya kwanza ambayo ni msikiti wa kina mama. Na ndugu Waislamu, huu hapa leo anakamilisha mawe, hata ni mawe tunasubiri ingie na lori hapa, itafika lori imeisha, mawe imeisha, watakamilisha mawe, kesho watakoroga huko kwa hizo chuma, kumaanisha kuanzia Tuesday msikiti inatakana ifungwe tena namna tulivyofunga hapa, ipigwe shata juu, ikorogwe tena juu, ambayo sehemu yenyewe tunapofikia hiyo sehemu nilisema haipungui 500,000 pesa ya Kenya taslim ya kuweza kujenga. Alhamdulillah tumeenda mbali. Huu msikiti unakaa kufikia mwisho wa mwezi huu tutakuwa tunaongea mambo mengine, na huenda kama pesa zitakuwa ziko tutakuwa pengine tumeanza sasa kufikiria namna ya kuswalia msikiti wenyewe biidhnillah. Hilo ndilo tunaomba. Tunaona mafundi hapa wanafugafuga chuma, huyu amelala hapa ndiye engineer hapa, ndiye fundi engineer, anaitwa Silas, na tutamsilimisha tu, hata naye atakuwa Muislamu. Hiyo majina Silas hatutaki. Msikiti kama tulivyosema, mihrabu itadesigniwa ndani na insha Allah tunapanga pia sehemu ya kutawadha, itakuwa sehemu ya hapa hapa kiasi ndani, itatengezwa sehemu ya kutawadha, alafu watu wanaingia hivi hapa tu ndipo itafungwa hapa, itegezwe mahala ya kutawadha hapa, alafu kwa tanki liko. Unajua kuna wengine wanashangaa pengine mbona msikiti hauna tanki. Tanki liko la msikiti insha Allah. Tanki litakuwepo. Pesa ipo ya tanki. Kuna aliyejitolea kitambo tu sana, mimi tu ndio nimelishelewesha kwanza msikiti uweze kujenga jengwa ili tuweze kuweka tanki. Naam. Tumefika msikiti, nadhani hii ni sehemu ya choo. Hii ni choo upande wa wanaume, na pia ukiangalia tunavyozidi kwenda hapa kuna choo upande wa wanawake. Hatuweki nyingi, tunaweka choo bilibili upande, lakini kwa wanaume kutakuwa na choo nyingine chini, tutaweka choo ingine huko chini. Na pia kama nilivyosema, hii sehemu tukikamilisha juu tunafunga shata, alafu inakorogwa, alafu kulingana na sehemu ambayo nyumba imejengwa haiwezi panda ghorofa nyingine juu, ila itaweza kuwekwa nyumba za mabati juu. So tukimaliza kujenga msikiti juu tutaweka nyumba ambazo ni za mabati, na tutajenga na ile the best quality mabati box profile. Msikiti utakuwa unamelemeta, yani utamelemeta. Nadhani mnaona Waislamu kazi ilipofika na inazidi kuendelea, mafundi wako kazini. Sijui pengine Security man wetu hapa anaitwa Obado, yeye ndiye amekuwa akichunga hapa, analala hapa kwa sababu ya material, chuma zinalala nje, analala hii sehemu akifanya security, kitu kisipotelee, mali ya Waislamu isipotee, mali ya Allah isipotee. Sijui kama ako na neno moja angependa kuongea na Waislamu.
Sina neno mingi, ni labda tu ni kushukuru mandugu Waislamu wanajitolea kwa sababu ya kuinua nyumba ya Allah. Mimi kitambo ianze kujengwa, yani hata mimi nilijitolea kwa sababu hata nyinyi mnajitolea mali yenu. Enyewe umejinyima utolie mali kama chuma ipotee, hiyo itakuwa tunaenda tunafanya hasara. Sasa mimi mpaka iise ndio mimi nitapata usingizi. Bado niko hapa, kwa hivyo kama mnajitolea mawe, mnajitolea chuma, bado tuko. Ndugu Waislamu, ni kitu ya muhimu. Hata unajua wapita njia wakipita wanasema yenyewe ile kitu Waislamu wanafanya hapa ni kitu ya maana. Hii area yote hakuna mosquiti, lakini leo tuko na furaha sisi kama wakaaji wa Diamond tumepata mosque na itatusaidia mpaka wale watoto wanatoka nyuma yetu bado watapata mosque hapa. Kwa hivyo mimi sina la kuongeza. Shukran kwa ndugu Waislamu.
Naam, kama unavyoona cameraman anavyozungusha kamera, msikiti wenyewe uko sehemu nzuri sana, uko katikati ya kijiji. Msikiti wenyewe ni dawa kweli. Hapa ustadhi akihutubu mawaidha ya Ijumaa, hapa tutaweka spika moja hatari sana, tutaweka spika ya maana.
Maana.
Akihutubu hapa imamu yanasikika mawaidha, yanasikika kijiji kizima. Adhani kiadhiniwa hapa, utajo wa Allah utakuwa unasikika ndani ya kijiji kizima. Tuko katikati, tukija hapa hata hakuna haja ya kufuga maspika muadhara. Unaingia kwa msikiti, unapiga darasa, watu watasikia, na najua wengi watakuja kusilimu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nasa yadhkuruna fi dini ilahi afwajan fasabbih bihadi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni furaha kubwa sana niko nayo ninapowaletea hii update na kuwaeleza kwamba we need support from everyone in the world. Every Muslim must support the building of this masjid. As we always say, the masjid is called Masjid Omar, and we need your support. Within these 2 days, they will complete building the stones here, and now we will go to the shutter, where we will need more than we will need almost 5,000 K, ama 5,000 Kenyan shilling, which is almost $50,000. So we need support from you, our Muslim brothers and sisters, so we can complete the masjid. I think by the end of this month we will be talking another topic, because we are almost there. We are almost to complete the mosque. So we need your support. As you see, our mosque, it is in the center of a village where the village has more churches. It has more than 2,000 churches here. And today we are waiting for the stone, the lorry of the stone, because our stone has finished. We need the stones so that they can complete the building of stones here, so that from next week, Tuesday, we will build the shutter. And after the shutter, we will start the finishing of the mosque inside and outside. As you can see, the mosque, as we have said, we have not built the mihrab. The mihrab will be designed inside the mosque. It will be designed inside the mosque. So we need your support. If you can contribute $100, $200, $50, $1, anything that you, $1, anything that you can contribute for the better of this mosque, Allah will reward you. As we always say, maindakum yanfadu wa ma indallahi bakin. Yani ile pesa tuko nayo itakwisha, ama mali ambayo tuko nayo itakwisha, na ile iko kwa Allah ndiyo itakayobaki. Sijui kama ustadh uko na neno lolote la kuwaeleza Waislamu.
Mimi sina la kuongezea, Sheikh wangu amemalizia. Langu ni kusema tu alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha mahali tuko sahi, na niko na uhakika 100% tutaenda mbele zaidi, tutamaliza msikiti na tutafanya miradi nyingine na nyinyi tuko pamoja, tushikane vile tulianza mwanzo mpaka mahali tuko, na mpaka Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufikisha kila mtu mahali nia yake iko inshallah. Nia yetu sisi ni kusonga mbele na tuache yani msingi bora, msingi wa maana. Sisi tukiondoka hapa duniani tutaacha tumesimamia jengo yenye imesimamishwa na Waislamu wenzetu, sisi tukiwa walinzi tukisaidiana na wao. So sina mengi la kusema, langu ni kusema alhamdulillah, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na wote Waislamu wote kwa jumla dunia mzima. Narudisha mic kwa Sheikh wangu.
So hata sisi tunashukuru, tunaomba popote tulipo tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma swali ala Muhammad wa al Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman ana aminu bilabikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir lana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin fansurna ala alqaumil zalimin. Ya Rabbi, kwa utukufu wako tunaomba kila mtu ambaye ametia shilingi yake hapa, kama kuna kheri iko mbali umletee karibu, kama kuna shari iko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyosema, tunasubiri mawe kwa ajili ya uendelezi wa msikiti, na alhamdulillah mawe yameshafika kwa ajili ya ujenzi. Ndio unaona lori imekuja na mawe yenyewe yamefika kwa ajili ya kuendeleza ujenzi hapa. Ndio haya mawe ya ujenzi. So insha Allah hilo ndilo tulikuwa tumesubiri ili tuweze kukamilisha. Tulivyosema, hiyo ndio update yetu. Ni update yetu ya mwisho ya siku ya leo insha Allah. Kwa hivyo tumeweza kukamilisha update leo. Hii ni mawe pengine ya mwisho katika msikiti, maana kama tulivyosema, baada ya mawe tutajenga mabati. So popote ulipo uweze kujitolea insha Allah, tuzidi kujenga. Jazakallahu khairan kwa kila mwenye kujitolelea. So tuko sawa kabisa, na kama tunavyosema tushikamane kwa ajili ya kuweza kuzidi kuleta vitu. Nimesema kulingana na food ni kwamba hii nyumba mawe inamalizika leo, kesho wanakoroga hizo chuma, kesho kutwa inatakana ifungwe shata kama hii ingine ili iweze kukorogwa juu kabisa. So already saa hii inahitaji simiti tena, simiti zaidi ya mifuko 70, na ninahitajia chuma za almost 200,000 insha Allah. Kwa hivyo Islam tusichoke. Hii ni nyumba ya Allah, wa ana masajida lillah. Tuzidi kujitolelea, tujenge msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huu ni msikiti, sio nyumba ya mtu binafsi. Kwa hivyo tujitolelee zaidi tuweze kukamilisha. Nilivyosema, mwisho wa mwezi huu tutakuwa tunaongea mambo mengine, kwa sababu tukimaliza huku tutaanza mafinishing inshallah. Kwa hivyo mimi sina mengi. Waafu minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pengine utaenda ukiona video ya mwisho hapo, cameraman akizungusha video na kuonesha mambo vile inaendelea.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إن شاء الله nami cufti ka islaana ka afaan keen kan dhagahu insha Allah wanti isan arguu jirtan dhakaach masaajidaan ijaaran insha Allah. Dhakaan kun cufti ka masaajidaan ijaaran. Masaajidi kun duri kanisa taanii warri kee jiru gad islaanii fulaatu masaajid jechan masaajid ka ijaaruu jiran ka isan arguu jirtan kana nam dhuga tarki itti gaddarate insha Allah. Nami agoodii ta qabdan insha Allah waan xiqqoo isan qabdan abadnaattu aweynaattu insha Allah kusoo darsada insha Allah. Waxaad ogoodiin insha Allah waan isan dandeettan nami afaan keen kan dhaga'u ka afaan Somaalii dhaga'u insha Allah masaajid rabbiiti sadaqatul jaariya sii deemtu insha Allah. Fulaan isan arguu jirtan kan masaajid gubbaa fi ijaaruu jiran insha Allah. Fulaa takka masaajidii keessatti hin ijaarin waan lafsii ta'a insha Allah. Rabbi akkeetiitti guyyaa qiyaama si agarsiisa insha Allah. Masaajida isan ijaartanii waan shakka hin qabne insha Allah. Waan agaree borii fi iftaan insha Allah yoo ati qabri kee jirti sadaqatul jaariya sii ta'a. Cadaabti rabbi irra si dhowwa qaan jibbu qabri kee jirti rabbiin isan irra hijaabinna insha Allah. Nami dandeettani misaajii kan doollaa 50,000 tafe insha Allah. Nami afaan keen kan dhageettan insha Allah itti gaddaradha waan isan dandeettan insha Allah. Nam dhugatti itti gaddarate nam dhugatti eeginni billaawaati dhakaa fasti nami baasee jira artii achi nam jifti woom itti gaddarachuu jira didiqqeessanii didiqqeessanii am fulaan nu wajjin armatana insha Allah. Qoonqoo tiitan yoo san dhageettan insha Allah nami kamuu insha Allah ka waan kan arguu jiru ka gooddi qabdu ka beesee qabdu rabbi sii kenna insha Allah. Fulaa rabbii gabbaafadha insha Allah irraan daalina insha Allah. Wal qabannu insha Allah min rabbiiti insha Allah. Allo sidiso insha Allah masaajid ilahi waye man bana masjida lillahi bana Allahu lahu baytan fi janna insha Allah. Barakallahu fikum. Kama unaweza insha Allah uwezo wako Allah kujalia insha Allah. Na midandetan irraa maaramina insha Allah fula rabbiiti insha Allah. Rabbi tooli sanikaya rabbi khair kiti sanikinina insha Allah. Rabbi min janna keessatti sanii jaarinna. Barakallahu fikum wa zawwadakum Allahu rizqa wa taqwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.